Halo, halo, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Nani awezaye kujua kilichoko ndani ya moyo wa mwanadamu isipokuwa huyo mwanadamu mwenyewe? Unaweza kujua mimi nawaza nini? Unaweza kujua jirani yako sasa anawaza nini? Unaweza kujua amepanga nini? Haleluya. Ni nani awezaye kujua kilichoko ndani ya moyo wa mwanadamu isipokuwa huyo mwanadamu mwenyewe? Ndio wanasema moyo wa mtu ni kichaka. Haleluya. Sio kila mtu atakaye kuambia hongera ndio amekupongeza. Hapana. Mwingine amekuambia hongera lakini kuna kitu ameshakipanda. Sio kila atakaye kuambia pole ndio amekuambia pole. Mwingine anasema pole lakini ndani yake anasema safi. Haleluya. Wakati Samsoni anapembelezwa na Delila, oh, mume wangu, niambie asili ya nguvu zako. Niambie tu baba asili ya nguvu zako. Niambie tu nijue.
Mstari wa 5. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea.
Na Wafilisti wakamwendea kama mtu.
And the lords of the Philistines came up to her and said to her,
Wakamwambia, mbembeleze,
Seduce him,
upate kujua asili ya nguvu zake nyingi,
and see where his great strength lies,
na jinsi tutakavyoweza kumshinda,
and by what means we can overpower him.
Unaona, Delila anaambiwa na nani? Yeah? Anaambiwa na nani? Na Mungu. Na Samsoni anaambiwa na nani? Na Wafilisti, na wakuu wa Wafilisti. Samsoni kwa neema na kibali alichokibeba cha ukubwa, lazima atafutwe na wakubwa, sio na Wafilisti tu, na wakuu wa Wafilisti. Kwa hiyo Delila alikuwa kibaraka cha wakuu wa Wafilisti. Lakini akifika kwa Samsoni, Samsoni anajua kama Delila katumwa. Samsoni anajua kama Delila ni adui yake mkubwa. Delila akienda kwa Wafilisti, namna anapo pretend ni tofauti, lakini Delila akienda kwa Samsoni, namna anavyo pretend ni tofauti. Haleluya. Akiwa kwa Samsoni amevaa uhalisia mwingine wa kumpenda Samsoni. Akiwa kwa Wafilisti amevaa uhalisia mwingine wa kumchukia Samsoni na kuwa adui wa Samsoni, kwamba anaweza pokea silaha yoyote ya kumwangamiza Samsoni. Amina. Lakini akifika kwa Samsoni, yeye ni mwema sana na anaweza kumwokoa kwenye mambo mengi na wanaweza pata hata na familia. Halo? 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 Unaona sasa vile marafiki wanavyoweza kuathiri maisha ya mtu, watu wa karibu wanavyoweza kuathiri maisha ya mtu. Kuna mtu unaweza agana naye, wewe umeenda kwako, lakini yeye usiku haendi kwake. Yeye usiku anaenda kukuhesabia ramli. Yeye usiku anaenda kwa waganga kwa ajili yako. Yeye usiku atapanda ungo kukufuata. Yeye usiku atakutumia upepo mbaya. Yeye usiku atakuja kukugandamiza kitandani. Yeye usiku atakuja kucheza kwenye bati la nyumba yako. Kick, kick, kick. Hallelujah. Amen. Lakini mchana jioni uliagana naye vizuri, mnapendana vizuri, kila jambo unamshirikisha. Usiku anaweza ruka kwenye bati ya nyumba yako, alafu asubuhi wewe unamwambia baba fulani, rafiki yangu fulani, unajua leo nilisumbuliwa sana sijapata usingizi. Bwana anasema, ni maombi tu. Hey! Ukimkimbiza nyoka akizama kwenye shimo lake, ukimfuata ujue wewe unajua amezama, alipozama ameuacha mkia nje, lakini ukimfuata tu hautakutana na mkia, utakutana na kichwa. Jiulize ni kwa nini. No. Ndio maana kila siku ninakwambia mambo yako, si kila jambo lako unatakiwa uliweke public.
Si kila jambo lako watu wafahamu. Kuna mambo mengine watu watayafahamu kwa kuyaona. Kuna mambo mengine watu watayafahamu kwa kupokea kadi ya harusi. Kuna mambo mengine watu watayafahamu kwa kupokea kadi ya mchango. Kuna mambo mengine watu watafahamu kwamba fulani anajenga nini pale. Watafahamu siku unahamia nyumbani kwako. Watafahamu kwa kuwaona mafundi kwenye saiti. Watafahamu kwa siku pale ile siku unalipia kiwanja. Si kila kitu unajifungulia tu kama redio, sijui redio gani. Shwa. Hawezi fanya chochote.